Mimi nataka mjue hivi watu wa Kamukunji, sisi wote ni ndugu moja, na mimi nataka muelewe ya kwamba Waswahili wanasema ahadi ni deni, na dawa ya deni ni kufanya nini? Si dawa ya deni ni kulipa. Niliwaeleza watu wa Nairobi tutabadilisha hii city yetu. Hapa Nairobi kwa sasa tunajenga nyumba ya wananchi wa Nairobi ya social housing na affordable housing, manyumba 110,000. Na tumeanza kutoa watu wa Nairobi kutoka slums. Sasa tunawapandisha kwenye magorofa, waishi mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna usafi, mahali kuna dignity. Na hiyo kazi ni ya kazi ya miaka 2. Hiyo kazi itaendelea kwa miaka 15, 20 ijayo mpaka Nairobi ibadilike. Nairobi hoye! Tumeelewana? Pia hapa Nairobi tunajenga soko 16 mpya. Soko 16 mpya inaendelea. Zingine soko 8 ziko njiani, kwa sababu tunataka kuhakikisha wafanyabiashara wa Nairobi wanafanya biashara mahali kuna maji, mahali kuna choo, hawasumbuliwi na jua, hawasumbuliwi na mvua, wanaendesha biashara yao mahali kuna cold room, mahali kuna storage, mahali kuna stall sawa sawa, ndio Nairobi iweze kusonga mbele. Nairobi hoye! Sikizeni bwana, hapa Kamukunji leo tuko na kiwanja ya kucheza mpira ya vijana wetu, tuko na kiwanja ya basketball, tuko na kiwanja ya netball, tuko na library, tuko na social hall, tuko na vifaa zingine nyingi. Hapa tutawajengea amphitheater. Watu wa Nairobi wataishi kama watu wa London na Singapore, kwa sababu tumepanga hii dunia sawa sawa. Nairobi hoye! Nilikuwa hapa kwa soko ya Gikomba na niliwaeleza watu wa soko ya Gikomba, ile soko tunamalizia, tutahakikisha ya kwamba wale wafanyabiashara wanafanya kazi juu ya sewage, wafanyabiashara wanaofanya kazi juu ya sewage, sasa tutawapatia stalls mzuri mahali kuna heshima vile vile. Na hii mahali nimesema, hii mahali yote ya mabati hii mahali inatembea sewage, tutajenga soko mpya ya shilingi bilioni 10 na bilioni 5, soko ya ghorofa 7, ili tu hao wafanyabiashara wote, wafanyabiashara ya chakula, wafanyabiashara ya nguo, wafanyabiashara wa samaki, wafanyabiashara wale wengine wote, hapa tunajenga national market. Wafanyabiashara kutoka sehemu yote ya Kenya watakuja kuchukua bidhaa zao hapa, kwa sababu hii ndio soko ambayo itasaidia Wakenya wote. Gikomba hoye! Gikomba hoye! Mnasema tuendelee na kazi ama mnataka wale jamaa watuletee vitimbi na sarakasi? Tuendelee na kazi? Mnasema tuendelee na kazi? Tuendelee ama tuendelee? Sikizeni bwana, katika hii Kenya iko vikundi viwili. Iko kikundi ya kazi bila break na iko kikundi ya kelele bila kazi. Nyinyi watu wa Gikomba mna support gani? Muko ile ya kazi bila makelele? Vikundi ni ngapi? Vikundi ni mbili. Kazi bila makelele na kelele bila kazi. Nyinyi watu wa Kamukunji mko grupu gani? Ile ya kelele bila kazi ama ile ya kazi bila kelele? Ya kazi bila kelele. Hebu nione wale wanasema kazi bila kelele, kazi bila kelele, kazi bila kelele, kazi bila kelele. Basi mimi nataka niwaambie watu wa Kamukunji, vile nilitangaza jana, hii Nairobi Tutawaongezea pesa ya serikali ya kitaifa kuunganisha na county government yetu. Na mimi nataka niwaeleze watu wa Nairobi, mimi niko na kazi ya kutosha, sihitaji kufanya kazi Nairobi County. Mimi niko na mamlaka ya kutosha, sihitaji mamlaka ya Nairobi County. Mamlaka ya Nairobi County itabakia na governor na county assembly na watu wa Nairobi. Ile kitu tutafanya ni kusaidia county yetu ya Nairobi, kwa sababu county ya Nairobi pia ni capital city ya Republic of Kenya, na sababu hiyo tutaweka pesa ya kusaidia kujenga mabarabara zaidi, pesa ya kusaidia kuleta maji zaidi, pesa ya kusaidia kuweka sewage system zaidi, pesa ya kusaidia kuweka mataa katika mji wetu wa Nairobi, tuondoe giza, tuondoe uhalifu, kuwe na usalama, watu wa Nairobi waendelee. Pesa ya kusaidia mji wa Nairobi kuondoa takataka. Hatutaki takataka katika mji wa Nairobi. We want a clean, a decent, well lit capital city of Kenya in Nairobi. Tunaelewana jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee bwana? Tuendelee na kazi. Kwa hivyo watu wa Kamukunji mnasemaje? Ati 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 mnasemaje? Basi wacha nimuite gavana wetu. We gavana, sema maneno hapo kidogo.
Tusalimiane kwa hewa jameni, Kamkunji, na tuoneshe mdosi mbwekse ya rais, mbwekse mbwekse mbwekse. Yangu sio mengi, watu wa Kamkunji mnajua mimi nawapenda, na